Karibu mpenzi msikilizaji wa kipindi chako bora kabisa, na leo katika Historiana tunasonga mbele na kumtupia jicho letu Dr. Joseph N. Jackson, Mmarekani mweusi aliyefanikiwa kuleta mapinduzi katika tasnia ya teknolojia. Dr. Joseph Jackson aliweza kupata umaarufu mkubwa kutokana na uvumbuzi wake ulioweza kuleta mapinduzi na kuboresha njia ya ufuatiliaji wa vipindi kwa watoto kwa kutazama tu yale yanayoendana na umri wao, haswa wanapotazama television. Dr. Joseph aliamua kuachana na masuala ya kijeshi mnamo mwaka 1978, lakini kabla ya Bwana Joseph kuachilia masuala haya, alifanikiwa kuhitimu shahada ya kwanza katika biashara na utawala huko jijini Columbia na kutunikiwa udaktari katika sayansi na teknolojia ya matumizi kutoka Glendale University. Mnamo mwaka 1993, Dr. Joseph aligundua Protelcon Technology ambayo ilitumiwa na makampuni mbalimbali kuweka ulinzi zaidi utakaowasaidia wazazi kuwa na uwezo mkubwa wa kuongoza utazamaji wa vipindi kwa watoto wao. Dr. Joseph Jackson ndiye mwanzilishi wa Black Inventions Museum ambayo ilijihusisha na uandaaji wa matamasha mbalimbali ya kiteknolojia kwa kuonesha mafanikio yaliyowezwa kufikiwa na Wamarekani weusi katika teknolojia. Nyumba hiyo ya makumbusho ilianzishwa mwaka 1994. Dr. Joseph Jackson amekuwa ni mshauri mzuri kwa wagunduzi chipukizi kuhusiana na masuala ya hati miliki ya uanzishaji wa kampuni, haswa katika masuala ya kiteknolojia. Kutokana na utajiri wake, Dr. Joseph ni mmojawapo wa wanachama wa Black Business Association yenye makao yake huko jijini Los Angeles. Hakika kutokana na uvumbuzi wake wa vitu mbalimbali katika teknolojia, amekuwa ni jicho kubwa kwa wavumbuzi wengi wanaochipukia. Hivyo basi, isiwe tu katika teknolojia, hata katika maisha yetu tujifunze kuyatekeleza majukumu yetu kwa usahihi na pasipo kukata tamaa, ili na sisi siku moja tuweze kuwa mifano bora kwa wengine. Niwatakie Jumapili njema. Usiache kufuatilia Historiana Jumapili ijayo.